Zaidi ya wakazi 7,000 kutoka eneo la Roka, kaunti ya Lamu, wamelalamikia serikali baada ya kuishi maeneo hayo bila ya kuwa na hatimiliki za mashamba yao licha ya kuwepo eneo hilo kwa miaka mingi. Wameongeza kuwa hali hiyo inachangia misukosuko baina ya wakulima na wafugaji, na hali hii ikichangia kuishi kwa hofu kubwa, ikizingatiwa kuwa kaunti ya Lamu ni mojawapo wa kaunti zinazokumbwa na ukosefu wa kiusalama.
Poti vile inaendelea kujengwa, wageni wanakuja, wenye pesa wanakuja, wale maskini tumeishi hapa miaka mingi, ambaye ndo tumebuni area hii, sasa tumetupwa nje na ndo wanapimiwa wao. Tunaomba tafadhali Rais wetu William Samoei Ruto, tunakupenda, tunakuheshimu, utupimie hii sehemu.
Hatujui tunaelekea wapi. Kutoka mwaka wa 93 mimi niko Roka mpaka leo sijajua Roka hii tunaelekea wapi, kwa sababu sina haki miliki. Ndio sababu wenyewe wanakuja mabwenyenye wanatuambia hapa ni kwangu, hapa ni kwangu.
Kwa hivyo tunaomba tupatiwe hati miliki ili serikali yetu iweze kutujengea vizuri shule, watoto wetu wasome vizuri. Rais, tulikupatia kura kwa umoja. Tukapatia kura kwa umoja rais, tunakukumbusha. Tulikupatia kura kwa umoja hapa sehemu ya Roka, lakini saa hii hatujaona hati miliki mpaka sasa.
Mimi ambaye ni mkulima sina ile authority kumzuia ng'ombe. Nikizuia ng'ombe, yule mfugaji anashikilia mkuki, kwa sababu anajua 100% kwamba mimi sina hatimiliki hapa shambani nilipo, na anajua kwamba mimi na uwezo, siwezi kuzuia ng'ombe zake kuingia katika shamba yangu.
Amekuja rais hapa Ruto akasema kwamba within 1 week, 2 weeks atakuwa ameletea title. Bado watu wangu hajapata title. Mpaka leo hawajapata title watu wangu. County government ya Fahimu ikakuja ikasema itapatia hawa wananchi wa Hindi title. Mpaka leo hakuna title. Ikakuja county government ya Timami ikasema haya tutatoa title. Mpaka leo hakuna title.
Kwa nini?
Kwa nini hakuna titles hapa? Hiyo ndio maswali tunauliza na tunataka kujua, kwani mtu akiwa Nairobi akiwa yeye ni tajiri aendelee kufinyilia hawa wananchi, ni haki kweli?
Kaka Ken 254, Lamu.
Kaka Ken 254.